Na siku moja baada ya mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kuachiliwa kwa dhamana, Salasya amekashifu jinsi idara ya DCI inavyowahangaisha wale wanaoonekana kukashifu serikali.
Hapo nikaribishe.
Nikasema ya kwamba that office called the Inspector General is an office that is given by the Constitution of Kenya, that is there to protect Kenyans from any kind of insecurity issue. Na wakati unaona, kwa sababu all vitengo zote ziko chini ya Inspector General. Mimi nimeuliza Bwana Kanja kwa heshima kubwa sana jana na leo, nikamwaliza ya kwamba aitishe ule ambaye anaitwa the Director of Criminal Investigation Bwana Amin, ya kwamba wasitumie hiyo kitengo kufrustrate and harass harmless people like Peter Salasya and others. Sasa ukishika Peter Salasya, mtoto mdogo kama mimi, na amemwaga tu mafuta ya Yesu Kristo juzi, sasa unataka kufanya namna gani? Kwa sababu kama mnaona ya kwamba tumekosa mahali, andikeni kwa mtandao, chapisheni kwa mtandao ya kwamba Peter Salasya unahitajika pale katika makao makuu ya Criminal Investigation saa tarehe fulani saa fulani, ili ya kwamba nisipoenda Wakenya watajua ya kwamba tulimuita.